Ikazidi milioni 35 kwa takwimu zile. Jambo hili linatia shaka. Nataka nitoe mfano wa nchi moja. Hiyo nchi iwe familia, yani familia yako iwe nchi, iwe nchi. Na mimi natolea mfano nchi itwe Pambalo Republic, yani nchi inaitwa Pambalo. Hiyo nchi inayoitwa Pambalo mwaka 2022 ikafanya sensa, ikasema raia kwenye nchi hii ya Pambalo Republic wako raia 10. Kati ya hao 10 mwaka 2022 mwenye mwaka mmoja mpaka 14 ni 4, mwenye miaka 14 kwenda mbele ni 6. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kama watu hawatokufa kwenye hiyo nchi, hawatohama hiyo nchi, na wote wakajiandikisha kupiga kura, hawapaswi kuzidi 6. In fact wanapaswa wawe chini ya 6, kwa sababu watu kuanzia miaka 14 sio wote wanaopiga kura, wanaanzia 15. Sasa kwenye ile sensa ikasema kwenye nchi ya Pambalo Republic watu wanaoanzia miaka 14 wako 6. Miaka mitatu baadaye Tume ya Taifa ya Uchaguzi ya hiyo nchi inaitwa Pambalo Republic ikasema idadi ya wapiga kura sio 6, idadi ya wapiga kura ni 12. Ukiangalia sensa inakwambia zaidi ya 14 hawatozidi 6 tutakapofika wakati ule. Unafika unaambiwa they are above 10. Ni kichaa peke yake ndo anaweza kaamini hizo takwimu. Ni mtu mwenye matatizo ya afya ya akili ndio anaweza kaamini hizo takwimu. Kwa akili za kibinadamu unapaswa uelewe. Kufikia kule kuna watu watakao kuwa wamekufa, kule watakao kuwa wamehama nchi. Kwa hiyo hawatoweza kuzidi idadi ya watu 6. Ukiambiwa they are above 10, huwezi ukaamini jambo hili. Jambo hili linaiondolea credibility tume kusimamia uchaguzi. Jambo hili linatufanya sisi kama Chadema, msimamo wetu wa no reform no election kuwa na mashiko zaidi kwa sababu ya kitakwimu. Jambo la pili, idadi ya wapiga kura kwa mujibu wa iliyokuwa inaitwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, sasa Tume Huru ya Uchaguzi, mwaka 2022, mwaka 2020 idadi ya wapiga kura ilikuwa milioni 29 nukta 29 laki saba hamsini na nne na mia sita tisini na tisa. Ndio ilikuwa idadi ya wapiga kura. Kwa mujibu wa shirika la takwimu la taifa inasema kwamba ongezeko la watu ni 3.2% kila mwaka. Yaani watu wanaongezeka 3.2% kila mwaka. Hiyo ndio ongezeko la watu. Kwa hiyo ukichukua idadi ya wapiga kura milioni 29 ukaweka ongezeko la 3.2, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kila mwaka wapiga kura wapya wanaoongezeka ni 952,150. Ndiyo idadi ya watu wanaoongezeka. So kwenye ile idadi ya watu wanaoongezeka, sisi tukafanya analysis za wapiga kura wanaoongezeka. Mimi ni expert wa masuala ya uchaguzi. I know election. We plan in election. Lazima ufanye projection. Wao wenyewe National Bureau of Statistics ya Tanzania inasema ongezeko la watu ni 3.2%. Lakini pia kwa mujibu wa shirika la Umoja wa Mataifa, takwimu za Umoja wa Mataifa, United National Population Fund inaonyesha kwamba idadi ya Watanzania hiyo ya kimataifa na hii ya humu ndani, ongezeko lake ni watu ni asilimia 3.2. Sasa kwa mantikio, ongezeko la watu linapaswa kuwa 952,000 kila mwaka. Kwa mantikio, watu 952,000 mara 5, maana yake kwa miaka mitano wapiga kura wapya walioongezeka wanapaswa kuwa 4,760,752. Kwa mantikio, kwa kufanya projection kwa kriteria zilizowekwa na serikali na Umoja wa Mataifa, idadi ya wapiga kura wa Tanzania kwa projection hizo Inapaswa kuwa 34,515,451. Hapo tumeashumu hakuna aliyehama nchi, hapo tumeashumu hakuna aliyekufa, na hapo tumeashumu Watanzania wote wenye sifa ya kupiga kura walijiandikisha. Alafu Mwambegele asema milioni 37. Hii inatia shaka sana. Hii inatia shaka sana kwamba hakuna aliyeondoka, hakuna aliyefariki, hakuna yani, hiyo inapaswa isizidi milioni 30 kwa takwimu hizo. Lakini ukifanya uwiano, wataalamu tunaita comparison analysis. Comparison analysis. Uwiano, comparison analysis ya idadi ya watu katika taifa, idadi ya watu katika taifa na namna wanavyojiandikisha kupiga kura. Nchi ya Kenya ambayo kwa East Africa inaonyesha demokrasia iliyokomaa kuliko sisi, wao mwaka 2022 walijiandikisha wapiga kura milioni 22 kati ya waliopaswa kujiandikisha milioni 28. Kwa hiyo idadi ya Wakenya waliopaswa kujiandikisha milioni 28, 22 ndio waliojiandikisha, sawa na asilimia 78. Afrika ya Kusini mwaka 2024 walijiandikisha wapiga kura milioni 27 kati ya idadi projection yao ya milioni 40. Hii ni sawa na asilimia 68. Asilimia 68. Ukienda Ghana, taifa la Ghana limeendelea sana, unaona hata kunakuwa na power transfer ya amani, anatoka Nana Akufo-Addo Ada, anakuja John Mahama na kadhalika. Unaona wao walijiandikisha watu milioni 17 kati ya milioni 24, sawa na asilimia 71. Zambia naona hata chama tawala kinaondoka kinakuja, anaondoka Edgar Lungu anakuja Hakainde Hichilema, wako vizuri kwenye demokrasia. Walijiandikisha watu milioni 7 kati ya milioni 12, sawa na asilimia 68.2. Hii ni 2021. Marekani ambao wao ni wazuri wa demokrasia, mwaka 2020 walijiandikisha watu milioni 168 kati ya waliopaswa kujiandikisha milioni 258, sawa na asilimia 65. Ukienda Ujerumani, kwenye Federal Returning Officers ya Bundestag ya Ujerumani, walijiandikisha watu milioni 6.4 kati ya waliopaswa kujiandikisha milioni 70.36. Kwa mantikio, ripoti ya International Institute for Democracy and Assistance IDEA inasema hakuna taifa lolote duniani ambalo raia wake wanaweza wakajiandikisha kwa asilimia 100. Ukifanya uchambuzi wa sensa inayosema kwamba watu wa miaka 14 mpaka 25, 14 kuendelea mwaka 2022 ni milioni 35. Takwimu hizi zinaonyesha kwamba Watanzania wote ambao wanapaswa kujiandikisha wamejiandikisha. Itakuwa taifa la kwanza duniani. Haiwezi kuwa na ukweli. Haiwezi kuwa na ukweli. IDEA wanasema hakuna hata mataifa ambayo yana practice democracy kama Ujerumani, kama Marekani, kama Kenya, kama Zambia hawajiandikishi kwa asilimia 100. Jambo hili linatia mashaka sana kukubaliana na takwimu za. Lakini kama hiyo haitoshi, Chadema tunajiuliza, iko wapi taarifa ya watu ambao walikuwa wana sifa za kujiandikisha sasa wamepoteza hizo sifa za kujiandikisha, ikiwa ni pamoja na watu waliofariki, kwamba daftari limesafishwa. Hiyo taarifa iko wapi? Hakuna taarifa yoyote inayoelezea juu ya vifo. Kwa mujibu wa ripoti ya Tanzania Demographic and Health Survey, vifo vya watu kwa mwaka projection ni 200,000. Projection ni above, ni zaidi ya 200,000. Zaidi ya 200,000. Kati ya hawa watu 200,000, Ni watoto na watu wazima. Almost zaidi ya 70% ya watu wanaokufa ni watu wazima wenye sifa za kupiga kura. Lakini Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi haielezi. Hili ndilo jambo lingine linalozua mashaka juu ya taarifa hii ya Tume ya Taifa, Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Kwa mantiki hiyo, kwa mambo yanayofanyika, ukiangalia juu ya utungaji wa sheria mbovu, wakala haruhusiwi kuwa na simu, haruhusiwi kuwa na simu. Wakala ndio atatambulishwa na msimamizi wa uchaguzi. Wasimamizi wa uchaguzi wanaruhusiwa sasa kwenda kuhesabia kokote wanakotaka. Yani anaweza akatoa hapa akasema naenda kuhesabia vituo hivi, naenda kuhesabia mahala fulani tofauti na walipopiga kura. Ukisoma kanuni inaeleza kwamba anaweza akaona eneo kama limekuwa finyu akahamisha kwa kwenda kuhesabia kura. Yani eneo lilikuwa sio finyu wakati wanapiga kura, ambapo kuna msimamizi wa uchaguzi na mawakala wa vyama na wapiga kura kwa mafoleni wako hapo. Linapofika eneo la kuhesabu kura, kanuni inasema anaweza akaondoa kwamba eneo limekuwa finyu, yani watu wamepungua afu eneo limekuwa finyu. Haya mambo hayavumiliki. Kwa mantiki hiyo na kwa uzoefu tuliouona mwaka 2019, chaguzi za serikali za mitaa, uchaguzi mkuu wa mwaka 2020, uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2024, na yote yaliyotokea, irregularities za uchaguzi zilizokuwa witnessed na jumuiya ya kimataifa na Watanzania walioshuhudia, na kwa nyakati tofauti tofauti, hata Mheshimiwa Rais aliwahi kukiri kwamba chaguzi zilizopita hazikuwa huru na za haki. Kwa mantiki hiyo, United Democracy Index na Afrobarometer ya mwaka 2023, ile ripoti inasema Watanzania chini ya 30% ndio wana imani na masuala ya kiuchaguzi katika taifa. Ripoti ya kimataifa inaonyesha hata hizi irregularities zinazoendelea kwenye daftari la wapiga kura, takwimu zisizoendana na takwimu ambazo zina build foundation ya kufanya analysis yetu na kudraw conclusion. Haya mambo ndiyo yanayofanya Watanzania zaidi ya 70%, sababu ya ripoti ya Afrobarometer mwaka 2023, kutokuwa na imani na uchaguzi wa Tanzania. Kwa mantiki hiyo, Chadema tunatoa wito kwa wadau wa demokrasia, serikali, jumuiya ya kimataifa, international community, wa Tanzania, tuendelee kushikamana na kuunga mkono kampeni ya No Reform No Election. Moja kati ya reformu ambayo ni muhimu kabisa kufanyika pamoja na mambo mengine ni kusafisha daftari la kudumu la wapiga kura ili irregularities zote zilizopo ziweze kuondoka, watu waliokufa na waliohama waweze kuondolewa, tuwe na daftari jipya ambalo kwa sababu ya ukweli wake lita ensure free, fair and credible election. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania.